Hii ni New Trending, karibu tuendelee kupeana taarifa mbalimbali hasa zile ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Baki nasi hapa hapa, gusa maneno yaliyoandikwa subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi. Hatimaye sasa mafanikio ya mrembo Paula Kajala yanazidi kuonekana, ambapo sasa ni rasmi ana bidhaa zake mpya za vipodozi ambazo tayari ameshaziingiza nchini, lakini pia ni kitu ambacho anakipenda. Yeye Paula amekuwa na ndoto nyingi sana, lakini pia kwa kipindi kirefu amekuwa akipambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatimiza malengo yake. Na watu ambao waliokuwa nyuma yake, yupo baba yake mzazi P-Funk Majani, mama yake Kajala, lakini pia mchumba wake ambaye ndio mpenzi wake Marioo. Na watu hao wamekuwa wakimsupport kwa nguvu kubwa, lakini tunafahamu kwamba Paula alikuwa na duka la nguo na ameweza kufunguka kwamba aliweza kulifunga kutokana na kuona biashara haiendi vizuri kutokana na changamoto nyingi ambazo ziliweza kujitokeza. Hivyo akaamua kuanzisha sasa kitu chake kingine kwa ukubwa zaidi, na tumeweza kuona saizi ni miongoni mwa mastaa ambao wana bidhaa zao zenye chapa ya kwao wao wenyewe. Sasa katika uzinduzi P-Funk Majani hakuonekana siku ile, jambo ambalo ikafanya watu wengi kuanza kuzungumza maneno ya hapa na pale, huku wengine wakianza kuleta maneno mengine ambayo hata hayapo. Hatimaye sasa Majani katika Instagram yake kaweza kumpongeza binti yake, lakini pia kaweza kumwandikia ujumbe mzuri, ujumbe wa kumpongeza, lakini pia kumtia nguvu na hata kuonyesha kwamba yuko pamoja naye, na kubwa zaidi kaweza kumwelekeza pia baadhi ya vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya saizi ili pia biashara yake hii iweze kwenda vizuri. Kaandika kwamba hongera sana mwanangu Paula, nimepata faraja kuona umezindua bidhaa yako mpya. Safari yako ya ujasiriamali ndio inaanza. Kaza buti, songa mbele, utavuka milima na mabonde, majaribu ukatisha tamaa, ushindi hauji kirahisi. Mkumbuke Mungu muda wote, sio kwenye shida tu. Usiendekeze uvivu, jifunze kuwekeza faida yako na sio kutumia kwenye vitu ambavyo havihitajiki. Mungu akubariki mwanangu. Naomba Watanzania wakupe sapoti na kujaribu product za Paula ambazo zina uhakika na ni nzuri ambazo watakazozipenda. Ndio kaweza kusindikiza pia na picha kadhaa za Paula. Na Majani amekuwa ni baba bora kabisa ambaye anamsapoti binti yake katika nyakati zote, lakini pia hata pale ambapo Paula anakuwa anapitia mambo magumu, basi Majani anakuwa anasimama naye. Katika hili watu mbalimbali wameweza kufurahi mno kuona ukaribu wa baba pamoja na mtoto, japokuwa saizi Majani ana maisha mengine, lakini anahakikisha kwamba kila anapopata nafasi basi anaiweka familia yake iwe pamoja. Na wengine pia wamezidi kuonyesha kwamba hili ni jambo jema kwa Majani pia kuweza kutia baraka zake kama mzazi kwenda kwa binti yake huyu hapa Paula. Baadhi ya comment ni hizi hapa. Huyu moja ni Afande Sele kaandika kwamba kila laheri binti yetu, kupitia wewe wote tujifunze kulea vyema watoto wetu. Mwingine naye katika kwamba una hekima sana baba bora, hongera mno. Mwingine naye katika kwamba da, safi sana, napenda huyu baba jamani. Paula, msikilize baba yako utafika mbali, na kila laheri kwako. Mwingine naye katika kwamba baraka za baba siku zote ni za kuaminika, hongera sana. Mwingine naye katika kwamba ukizingatia ushauri wa baba yako lazima utatoboa, all the best Paula. Mwingine naye katika kwamba hapo imeisha hiyo. Kibiblia baraka kutoka kwa baba, akikutamkia maneno ya baraka mafanikio lazima yaje. Baba Paula umezungumza vizuri. Mwingine naye katika kwamba da, safi sana, familia nzima mnamsapoti hadi nimelia kwa kwikwi jamani, maneno ya baba yananigusa kweli kweli, hakika hii ni miujiza. Paula utafanikiwa na utafika mbali. Hizi ni baadhi ya comment kutokana na hiki hapa ambacho kinaendelea. Mtazamo wako ni upi? Weka maoni yako hapo chini, subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi.